Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Bado tunatembea na kauli mbiu ya chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi mwaka 2025. Katika hilo basi, kampuni ya uzalishaji na usambazaji mbolea Minjingu ndivyo inavyotafsiri kauli mbiu hiyo. Ukiangalia nyuma yangu, haya ni mazao ambayo yamestawi kwa namna yake. Hii ni kutokana na ubora wa hali ya juu ya uzalishaji wa mbolea ya Minjingu.
Maonyesho mwaka huu ya Nane Nane nilichokiona ni kwamba kwa Dodoma, nikifananisha na msimu uliopita, mwaka huu mwamko wa wananchi ni mkubwa zaidi. Ukifikiria kwamba Nane Nane imeanza siku ya kazi na imeendelea mpaka siku ya kazi, watu ni wengi kila siku. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo ina maana kwamba tayari uelewa wa wananchi kuhusiana na hili jambo ni jambo jema. Na nikitizama sisi kama kampuni ya mbolea Minjingu, kama nilivyosema mapema, tumeshiriki kwenye mikoa yote. Lakini kwa hapa Dodoma niseme ni kwamba tumeshiriki kwa karibu sana na halmashauri za mikoa miwili. Na ndio sababu ukienda kule kwenye mashamba ya halmashauri utakuta vibango vya Minjingu viko karibu kila sehemu. Lengo la kufanya vile kwa ni kwamba ni kutoa elimu kwa kushirikiana na halmashauri husika. Kwa mikoa hii miwili, nikianza mikoa hii miwili ambayo ni mwenyeji, ushauri wangu ni kwamba bado idadi ya wakulima wanaoletwa na halmashauri ni kidogo. Sasa ile lazima pale wanapanga bajeti yao kila halmashauri, hata waweke bajeti tu kwamba kwa mwaka mzima hii Nane Nane kila halmashauri italeta labda wakulima 100. Kama kila halmashauri italeta wakulima 100, mkoa wa Singida bado na wilaya 7, wakulima ni 700. Ile ni elimu kubwa sana. Kwa hiyo ushauri kwa secretariat, kama wao wanaweza kugharamia wakulima angalau 100 kila halmashauri, itasaidia sana kuongeza uelewa na itasaidia sana kupeleka elimu kwa nani? Kwa wale wakulima, kwa sababu kwa bahati nzuri Nane Nane wataalamu wote wa kilimo nchi hii wanakuwa hapa, wataalamu wote wa mifugo wanakuwa hapa. Kwa hiyo ni fursa pekee. Kwa hiyo kwa msimu unaokuja, ili tupate tuwe na tija zaidi kule kwenye kutoa mikoani, basi waweke kwenye bajeti waweze kufanya hicho kingine. La pili ni kuangalia ni namna gani sasa hii shughuli itakuwa ni endelevu. Kwa lazima utamaduni huu waufanyie kazi, lakini kuwa endelevu kwa hapa, jambo ambalo mikoa huu lazima ifanyie kazi sasa ni masuala ya upatikanaji wa maji. Tumehangaika sana kuweza kufikisha vipando pale vilivyo. Sasa kama wao wanaamua kwamba hapa ni eneo la kitaifa, basi na huduma zile muhimu hasa maji lazima iwepo. Watu hapa wamemwagilia mashamba yao kutumia ndoo, haiwezekani. Kwa hiyo hilo likiboreshwa, kwa la kwanza muhimu, kila halmashauri ilete angalau wakulima 100. Kwa hiyo kwenye mkoa ambao una wilaya 7 na wakulima 700, hao ni wengi. Na kule wanapowateua wateue kutoka kwenye kata mbalimbali, itakuwa ni change agent. Lakini la pili, huduma za maji hapa lazima tuziboreshe. Kwa hiyo haya makubwa, sisi kama kampuni tunafurahia kwa sababu waliokuja mwaka jana waliendelea kuwa ni wateja wetu wa mazao ya kudumu na mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo tuna imani na mwaka huu uwepo wetu hapa umeongeza elimu na umeongeza matumizi sahihi ya mbolea zetu.
Mpo katika maonyesho haya mpaka sasa hivi mmepata picture gani?
Mpaka sasa hivi tulichokipata ni kwamba mbolea yetu kwanza inakubalika. Wakulima waliokuja wengi wametoa ushuhuda namna ambavyo kilimo chao kimebadilika katika maana ya uzalishaji, katika maana ya ubora wa udongo wao. Hiyo ndio picha kubwa ambayo tumeipata, lakini pia tumepata watu wapya ambao wanataka waweze, tumepata pia watu wapya ambao wanataka waweze kuanza kutumia pia mbolea zetu. Kwa hiyo hiyo ndo picha kubwa ambayo tumeweza kuipata, lakini pia tumeweza kufanya mahojiano na maongezi pamoja na watunga sera na tumeweza kuwalaini vizuri pamoja na taratibu zile ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo picha ambayo tumeipata ni kwamba Minjingu tunafanya vizuri sokoni.
Okay. Zipo kampuni zingine ambazo zinazalisha mbolea. Upi utofauti wenu na kampuni nyingine?
Sawa. Utofauti wetu kwanza, sisi tunachimba madini haya ya phosphate ambayo yanapatikana katika eneo la Minjingu. Kama unavyofahamu, Minjingu miaka karibu milioni 2 iliyopita kilikuwa ni kisiwa cha ndege hao wanaoitwa flamingo. Sasa masalia yao pale, mifupa yao ikatengeneza pale mlima ambao unayo madini ya phosphate.
Kwa hiyo kwa asili ya kwanza sisi kwamba tunachimba, na baada ya kuchimba pale tunaenda tunapima unyevu, na baada ya hapo tunafanya mchakato wa kutengeneza hizi mbolea. Kwa hiyo tofauti yetu na makampuni mengine ni kwamba mbolea zetu ni za asili, lakini pia sio za asili tu peke yake, pia zinapatikana katika mazingira yetu haya haya ya Tanzania. Kwa hiyo ni mbolea rafiki kwa mazingira yetu ya Kitanzania. Hiyo ni tofauti yetu kubwa ya kwanza. Tofauti nyingine ambayo ipo ni kwamba mbolea zetu zina virutubisho vya ziada. Kuna mbolea ambayo ina virutubisho 8 ya nafaka, na virutubisho hivi ni kwa ajili ya kuboresha udongo, kwa ajili ya kuboresha mmea wenyewe. Tunaposema kuboresha mmea, tunamaanisha mizizi yake inavyovuta chakula, upana wa ile miche inayovuta chakula, upana wa majani, ukijani wake. Kwa hiyo virutubisho vyetu vinasaidia katika kusaidia mmea unavyopandwa na unavyokuwa. Kwa hiyo mkulima anaponunua mbolea yetu, manake anakuwa hana tena haja ya kwenda kununua mbolea nyingine, kwa sababu ile mbolea inakuwa ina virutubisho vyote vilivyo sahihi kwa mbolea kuanza kupandwa, kukuzia mpaka kutoa mavuno.
Okay, sasa uzalishaji wa mbolea kutoka MINJINGU inatoka mpaka nje ya nchi?
Baadhi huwa wanaombaga kuweza kuwauzia katika maana ya wale ambao wamesikia sifa za mbolea yetu, lakini kwa sehemu kubwa mbolea ile inasambazwa hapa Tanzania na ni sehemu ya mbolea ambazo zinapatikana pia kwa ruzuku. Kwa hiyo wakulima wengi wanazipata, na mbolea zetu pia zipo kwenye ujazo mbalimbali. Kuna ya kilo 50, kuna kilo 25 na kuna mpaka kilo 5. Hii yote ni katika kuhakikisha kila mkulima anaweza kutumia mbolea hii.
Okay, vipi sasa katika upande wa bei, mwananchi wa kawaida yule wa kule kijijini anaimudu kuinunua, gharama yake?
Ndiyo, kwanza tunaishukuru sana serikali. Tunaishukuru serikali kwa kuweza kuona umuhimu wa matumizi ya mbolea, na kwa makusudi kabisa serikali ikaamua kutoa ruzuku kusaidia wakulima katika maana kwamba 50% ya bei ya mbolea serikali ndo ambayo inalipia. Kwa hiyo sisi tunapomuuzia mkulima tayari serikali inakuwa 50% ya ile fedha imeshaweza kumlipia. Kwa hiyo wakulima wanaiafford kabisa katika maana wana uwezo wa kuinunua. Lakini sio hivyo, kama nilivyokuambia, tumeweka za kilo tofauti tofauti, tumeweka mpaka ya kilo 5. Hii yote ni kuhakikisha kila mkulima anapata fursa ya kuweza kununua mbolea hii. Kwa hiyo katika maana ya bei wakulima wanaiweza kabisa, na hii support ya serikali iliyotoa kupitia ruzuku imesababisha wakulima wengi waweze kununua.
Okay, sasa katika swala la uwekezaji kwenu nyie, tunaona serikali jinsi inavyopambana katika kufungua milango ya kwanza wawekezaji wa ndani. Hili kwenu limekuwa na tafsiri gani kwenu?
Uwekezaji upo na unaendelea kufanyika. Kwa upande wetu sisi MINJINGU tumewekeza katika maana kwanza tumeongeza eneo letu la kiwanda katika maana kuongeza uzalishaji, lakini sio hivyo tu, tumehakikisha pia kwamba tuna uwezo wa kusafirisha mbolea hii kutoka kiwandani kwetu mpaka kuwafikia mawakala wetu pamoja na wateja wetu mbalimbali. Kwa hiyo katika maana ya uwekezaji tunashukuru serikali kwa kutoa fursa hiyo, na sisi kama MINJINGU tumeendelea kuwekeza na kuweza kutanua kiwanda chetu ili tuweze kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha hii mbolea. Kwa hiyo kiuwekezaji kwa kweli tunamshukuru Mungu katika maana ya kwamba tumeweza kutanua kiwanda kile cha MINJINGU, katika maana tumeongeza maghala yetu, tumeongeza mashine zetu na tumeongeza pia huduma ya usafiri. Hii yote katika kuhakikisha mbolea inawafikia wakulima katika muda mwafaka.
Kwenye uzalishaji ni kiwango gani mnazalisha mbolea ili basi iwe toshelevu?
Sasa sisi kwa mwaka tunazalisha zaidi ya tani 130,000, na hii yote ni katika kuhakikisha tunalifikia soko. Lakini pamoja na hayo tuna mpango wa kuwekeza ili tuweze kuzalisha zaidi tufike mpaka tani 300,000. Hii yote kuhakikisha kwamba tunatoa mbolea na inaweza kuwafikia wakulima katika muda ule unaotakiwa.
Sasa kwenye swala la ajira kwenye kampuni kama hizi na serikali imekuwa ikitaka pia kuajiri wazawa hivi, ninyi mmefanya hivyo na mnaendelea kufanya hivyo?
Mimi unayeniona hapa ni Mapunda. Kwa hiyo mimi ni mzawa, na unaotuona hapo wengine wote ni Watanzania. Ukija kule kwenye kiwanda chetu tuna kazi zile za kudumu na tuna kazi hizi nyingine ambazo tunasema zinakuwa ni za muda mfupi. Kwa hiyo tunaajiri watu zaidi ya 1800 katika maana kuna baadhi ambao ni kazi za kudumu na kuna wale ambao wanakuja wakati ule wa uzalishaji. Kwa hiyo ishu ya uzalishaji, ishu ya kuajiri wazawa nadhani tuko wengi sana na fursa bado zinaendelea kuwepo, na wengine kama hivi Tumeweza kuwa sehemu ya Minjingu.
Sawa sawa. Sasa tuangalie na tumalizie malizie. Ipi sasa mipango ya kampuni ya Minjingu huko mbeleni katika kuhakikisha sasa tunakuwa tuna mbolea ya kutosha na Minjingu inabaki kuendelea kuwa na sifa nzuri ya uzalishaji wa mbolea?
Sawa. Kwanza nashukuru kwa hilo swali. Cha kwanza, uzalishaji wa mbolea yetu tumekuwa tukishirikiana pia na taasisi za tafiti za kilimo za serikali. Kama unavyojua, tuna mbolea kwa ajili ya mazao ya pamba tunaita White Diamond, ambayo uzalishaji wake ulitokana pia na tafiti na taasisi ya serikali ya TARI. Lakini pia tuna mbolea aina ya Coffee Plus ambayo ni maalum kwa kahawa, tulifanya kwa kushirikiana na TACRI, na tuna mbolea ya tumbaku ambayo na yenyewe pia tulishirikiana na taasisi ya tafiti ya tumbaku, na tuna mbolea pia ya chai. Kwa hiyo kwenye hilo tumehakikisha kwamba tunashirikiana na taasisi hizo na tuna jumla ya mbolea 7 tofauti. Lakini tunafanyaje sasa hizi mbolea ili kuweza kuwafikia wadau? Tuna depot zetu ama vituo zaidi ya 40 nchi nzima. Kwa mbolea inapotoka kiwandani inakwenda kwenye vile vituo vyetu. Lakini pia kwenye vile vituo vyetu ni njia ya kuwafikia mawakala, na tuna mawakala karibu 400 nchi nzima ambao wao sasa wanaenda kuwafikia wakulima kwenye yale maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumejipanga katika maana uzalishaji wetu umeongezeka, kwa maana kwamba sasa hivi kwenye kiwanda chetu tumeongeza uwezo wetu wa kuzalisha, tumeongeza vifaa, tumeongeza maghala, lakini pia tunasafirisha kwenye vituo vyetu hivi zaidi ya 40 nchi nzima, na tuna mawakala hao niliokwisha kuambia zaidi ya 400 ambao wao wako tayari kwa ajili ya kusambaza mbolea zile kwa wakulima. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaendelea na uwekezaji zaidi na zaidi ili tuweze kuwafikia wadau wetu. Lakini pia tunategemea kuwaingiza mbolea mpya ACA sokoni hivi karibuni, ikiwa ni mbolea ya 8, kwa sababu tuna mbolea 7 tofauti sasa hivi ambazo ziko sokoni, na hiyo itakayokuja itakuwa ni aina ya mbolea ya 8. Na hizi zote tumelenga kwenye kuhudumia wakulima kwa mujibu wa mazingira yao. Kuna maeneo ambayo udongo unakuwa una tindikali, kuna maeneo mengine udongo hauna tindikali. Kwa hiyo sisi mbolea zetu zinakidhi kila mazingira kwa mujibu wa vile yalivyo.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana Minjingu.
Asante sana. Nitafika.
Karibu sana.
Lakini natamani angalau, naona kuna wakati fulani ulikuwa ukijisifia mwenyewe kuhusiana na
Yes. We mwenyewe unaona.
Kabisa.
Unaona hii mwindi ulivyo. Angalia mahindi yanavyobebeshana. Kwa hiyo hii inakuonyesha kabisa kwamba ubora wa mbolea zetu zikoje. Kwa hiyo ukiangalia hapa, we mwenyewe unaweza ukaona. Unaona. Kwa hiyo mbolea zetu kusema ukweli, na sio hivyo tu, angalia upana wa jani. Angalia ukubwa wa mche.
Limenenepa.
Umeona, angalia ukubwa wa mche. Kwa hiyo mbolea ambayo inazalishwa Minjingu kwanza inasaidia mmea kuwa na afya nzuri. Lakini si hivyo tu, mbolea hii inasaidia udongo kuendelea kuwa na afya yake nzuri. Unajua kwa kawaida unavyolima, ukilima hapa miaka 10 ijayo, Mungu mwenyewe alivyoumba udongo una virutubisho naturally, kiasili kabisa. Ila unavyolima, unavyovuna, vile virutubisho na vyenyewe vinakuwa vinaondoka. Kwa hiyo mbolea Minjingu kwa asili jinsi ilivyo, unavyoiweka hapa inasaidia vile virutubisho kuweza kurudi. Na mbolea yetu ukiweka hapa sasa hivi, ukiweka hapa tunatumia tu saizi ya kipimo cha, unachukua tu saizi ya kisoda kinani, kifuniko cha chupa ya maji ile, unaweka hapo kwenye kila mche, unatumia kwenye kupandia, na baada ya siku 21 mche kuwa umeshatoka, unaweka tena mbolea nyingine kwa ajili ya kukuzia. Ile mbolea ukiiweka hapa chini inakaa zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo mbolea yetu inasaidia mche kuwa na afya nzuri, lakini pia inasaidia na udongo kuendelea kubaki na virutubisho vyake kwa muda mrefu.
Naam, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo umeonyeshwa tu kwa picture ambayo umeiona. Mwindi kama huu umenona kweli kweli, majani yamenona kweli kweli. Hii ni mbolea ya Minjingu. Kwa hiyo bwana, kwa uzalishaji mzuri na mazao mengi, wewe banana tu na Minjingu utapata mbolea iliyokuwa safi kabisa. Mimi ni Khalfan Binde, mpige picha ni Humphrey.
Tunawapongeza wakulima wetu leo.
Kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko